Inatajwa kwamba Barbara Gonzalez, madam ambaye alikuwa ni CEO wa klabu ya Simba, aliyebwaga manyanga kwa kile ambacho alisema kuwa anapisha watu wengine waendelee kufanya kazi na kuingia kwenye majukumu mengine, huenda akarejea katika nafasi yake kwa mara nyingine tena ili kuendesha gurudumu la timu ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids kwa sasa, ambaye ameweka kambi na kikosi nchini Misri. Ipo wazi kwamba kwa wakati huu Barbara Gonzalez ni miongoni mwa wadau ambao wapo bega kwa bega kila hatua na Simba katika kufuatilia yale ambayo yanafanyika, lakini alijiweka kando kwenye nafasi ya CEO ili kupisha mambo mengine yaendelee ndani ya Simba. Ipo wazi kwamba ambaye alikuwa ndani ya Simba kwa kuchukua mikoba ya Barbara, Imani Kajula, ameomba kuondoka ndani ya Simba kwenye nafasi hiyo ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapogota mwisho. Taarifa rasmi iliyotolewa na Simba ilieleza kuwa klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwisho mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agosti 2024. Taarifa ambayo ilitolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Julai 15, 2024. Hivyo kwa wakati huu Kajula ataendelea na majukumu yake huku Simba ikiendelea kumtafuta ofisa mwingine tena ambaye atakuwa katika timu hiyo. Tusubiri na tuone, chochote kinaweza kikatokea kwa sababu tayari Mohamed Dewji Mo amerejea rasmi ndani ya Simba na amekuwa akirejesha ule umoja ambao ulikuwa unameguka meguka kutokana na matabaka ambayo yalikuwepo ndani ya Simba. Naitwa Lunyomadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.